Mbata na mbata. Eh?
Naomba uachane na shughuli zote unazozifanya kwa Simon.
Naona ndugu zangu mna furaha sana.
Ndiyo, tuna furaha kwa sababu ya ujio wako hapa duniani.
Hivi wewe ndo unajua kwamba wewe ni sababu hadi mimi nakosa furaha, si ndio? Sasa leo nakuua.
Nifa, naomba tuondoke.
Kuna nini?
Naomba tuondoke, hali ya hewa hapa sio sahihi. Nifa, tuondoke.
Na mawazo kama wewe.
Wa brother, hivi nafikia hatua mpaka unaanza kunitusi sasa, unaingilia familia yangu, si ndio? Nimeshakwambia mimi niache na matatizo yangu binafsi. Sihitaji kuzungumza na nyinyi. Kwani lazima?
Unahisi mimi natania? Maharage yanatakiwa yaive hapo. Ongeza juhudi. Umechoka au nikusaidie?
Hapana. Mke wangu, nakupenda.
Penda pia.
Tena nakupenda sana.
Unajua?
Lakini sasa siku zote furaha ya ndoa ni kupata mtoto. Sasa hivi kwenye ndoa yetu ni takriban miaka kama 15 hivi. Hatuna mtoto. Nilihitaji kuitwa baba, lakini pia nahitaji uitwe mama. Wazazi wetu waitwe bibi na babu. Tuwe na mtoto tusumbue sumbue hapa.
Mume wangu, unahisi mimi sitaki kuitwa mama? Unahisi sipendi wewe uitwe baba? Mtoto ni mipango ya Mungu. Simon, umenichoka.
Sina maana hiyo mke wangu. Unajua mimi ndo mwanaume wa familia hii. Na mimi ndo kichwa cha familia hii. Kwani na maumivu makubwa sana hasa naposikia maneno ya watu mtaani. Eh? Sina maana kwamba nikutoe kwenye mudi ya furaha, wala nikufanye ujutie, unungunike, uishi kwa huzuni. Hebu nakuomba unisikilize. Nenda ukaendelee na kazi zako, mimi nitajua nini cha kufanya. Ona? Kajiandae, kuna mahala nataka kwenda.
Tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 cheza.
Mtaalamu. Sisi hapa tumekuja tuna matatizo.
Matatizo? Ndio nakusikia.
Mimi na mke wangu. Huyu ni mke wangu mimi. Huyu mimi hapa.
Ndio.
Sisi tuna muda mrefu kwenye ndoa yetu hatujapata mtoto.
Mtoto. Hakuna jambo lingine?
Ni hilo tu.
Sawa, mmefika, msiogope. Kuhusu mtoto tu. Kuna dawa nitawapa. Dawa yenyewe ni masharti. Mpo tayari?
Ya, tuko tayari.
Kweli?
Tuko tayari.
Mbona kinyonge mama? Masharti yenyewe, wewe na wewe hamtakiwi kushiriki tendo la ndoa kwa muda siku 2. Siku ya tatu ndio mtashiriki. Je, mpo tayari? Mkifanya hivyo basi mtakuwa mmefanya vizuri sana na mizimu itafurahi na mtoto mtampata.
Kwa hiyo masharti ni hayo tu, hamna mengine?
Ndio.
Basi sawa, tutashukuru.
Msijali, mtoto mtapata. Si ndio mama? Mtoto utapata. Sawa.
Naona ndugu zangu mna furaha sana.
Ndio, tuna furaha kwa sababu ya ujio wako hapa duniani.
Sawa. Hata mimi na furaha sana zaidi yenu. Kazi yangu imekamilika. Wewe unaikumbuka?
Ndio naikumbuka.
Sawa, ipo tayari. Nimewaita hapa kuwaaga. Nitakie safari njema. Mnipatie na baraka pia.
Inshallah.
Sawa.
Mbona umelala?
Karibu.
Asante za hapo.
Salama.
Nakuona huko.
Safi, hatuonani jirani. Karibu.
Mimi hapa nimekuja kuomba chumvi. Nimeteleza.
Huko unapika nini? Maana leo sina mpango hata wa kupika chochote hapa.
Maharage na ubwabwa.
Nakuja. Nakuletea tena chumvi ya kutosha.
Haya. Shosti. Mbona hivi tena? Pole. Jamani. Naumwa. Pole. Twende. Twende. Kaa kwanza.
Mama kule niache.
Vipi?
Poa, habari za utokako?
Afadhali.
Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera.
Asante, ila sijajua hongera nini.
Kuna mgeni ndani.
Mwingine? Tofauti na nyinyi?
Ndio.
Wacha wewe.
Ingia ndani muone.
Mpaka jasho sasa.
Acha kabisa.
Eh?
Sawa sawa. Sasa ndio. Afadhali bwana, nyie mnaweza mkatupisha kidogo niongee na bwana Makoya hapa.
Sasa hamna shida.
Haya haya.
Vipi kijana?
Safi ndugu yangu.
Za siku.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Fresh.
Ah, taratibu.
Umetoka shamba?
Eh bwana.
Niambie.
Sasa bwana Makoe, samani ndugu yangu.
Niambie.
Anajua ulikuwa umenipatia kibarua cha kulimia.
Ah, kule shambani.
Eh, hapo naponiona hivi ndo natoka kumalizia huko.
Kwani umepamaliza au bado?
Nimemaliza pote kabisa.
Pote kabisa.
Eh.
Nilikuelekeza na mwanzo huku.
Pote.
Unatuta unatakiwa ulipige kutoka kule mpaka huku. Pote umemaliza?
Yaani kote nimemaliza ndugu yangu.
Kweli?
Kweli kabisa. Na huu mguu huu nilikuwa nataka nipite nyumbani pale nizungumze na wewe kisha mimi niende nyumbani kwangu.
Ah, ungepita sasa ungekuta ola kwa sababu ndio nilikuwa nishatoka.
Mungu naye ana mambo yake sasa.
Sio mbaya, niambie sasa.
Sawa sasa. Samani bwana ndugu yangu.
Bila samani.
Unajua mke wangu alijifungua ila hiyo taarifa sikuwahi kukuambia.
Ah, kwa kuniambia hongera bana.
Nashukuru sana baba.
Mtoto gani sasa lakini?
Ameleta kakike bwana.
Kakike?
Kapishi kapishi.
Hongera. Mwanangu ndiye atakuja ukaoa.
Acha mambo yako wewe.
Ah. Niambie sasa kijana wangu, ulikuwa unasemaje?
Nashukuru sana. Sasa ndugu yangu nilikuwa nahitaji kiasi ambacho kilikuwa kimebaki.
Ah, ilikuwa imebaki 25,000. Ah, usijali, lakini sema nini? Hapa mfukoni mimi sina kitu. Lakini nivumilie, nikitoka nyumbani hivi nakupatia hela yako.
Bwana Makoe, jitahidi bwana ndugu yangu, mimi na shida na pesa sasa hivi.
Ah, usijali, na kama vipi? Unaweza ukaenda kuchukua pale pale nyumbani tu kwa shemeji yako nitamwachia.
Eti usiniangushe ndugu yangu.
Eh.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Usijali, mimi najua unaniamini na mimi nakuamini.
Kweli ndugu yangu.
Eh.
Lakini jitahidi bwana.
Vipi?
Sasa hivi na majukumu mazito sana.
Haya mambo ushaacha?
Acha mambo yako wewe.
Ah.
Acha acha.
Wewe huwezi kuacha. Sasa
Wapi sasa?
kwa mama yako mdogo. Eh.
Hujaachaga tu babu.
Ah, sikia mambo yako.
Au maana guest zetu hapa vijijini ni machaka baba.
Eh. Ah, sikia maneno yako sasa. Poa.
Neema. Neema. Tamu.
Naye huyo. Mama Nei huyo.
Wewe.
Wewe endelea tu, haina shida.
Nikajua mbeba hata juisi humo au kuna soda.
Juisi tena.
Kumbe ni maji.
Juisi ya kijijini hii.
Karibu tule.
Juisi tamu kuliko juisi zote.
Tamu.
Toto.
Tamu.
Wewe.
Alivyokufanana nayo mashavu.
Ni noma. Ni hatari msemo wa watu. So unaona saa hizi sio kama zamani, kidogo mji umechangamka. Eti Neema, mamangu kipenzi.
Bwana.
La, Neema huyo, maana bibi yake huyu vibaya mno.
Kwa sasa hivi una furaha sana. Kwambie nini mume wangu?
Unajua nini mkangu? Maana nije nibadilishe mfumo wa kuishi.
Kwa nini?
Yaani kuhakikisha unaishi maisha mazuri, maisha ya kifalme.
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Ndio maana katika maisha yangu yote hakuna chakula nakipenda kama ubwabwa.
Na mimi ndio maana nakupikia kila siku mume.
Ndio maana najitahidi sana kufanya kazi za kijijini hapa angalau kidogo nisionekane kuwa mpweke. Unajua?
Tamu. Tamu tata. Mume wangu.
Shikamoo.
Wewe nani?
Ni binti yako
Binti yangu?
Neema.
Neema si yumo ndani amelala mtoto mdogo.
Sasa wote hawakui.
Hebu acha masiala yako, wewe nani?
Nimekwambia ni mimi binti yako Neema. Alafu simeshaga kuzuia wewe kuniendea kwa mganga, kwa nini hutaki kunisikia? Alafu baba, unanisukuma, unajua mimi ni nani? Sasa tunakoelekea inabidi ufuate mimi ninachotaka, la sivyo mke wako nitamuua.
Ha!
Vipi kaka? Bro, vipi? Matatizo?
Niko sawa.
Au unamuelewa huyu?
Leo siku mbili tatu simuelewi kabisa yani.
Yaani simuelewi kabisa, yani sio siku mbili tatu. Yaani simuelewi.
Sijui amekuwaje.
Wadi. Wewe ni mwamba, ila nimekwambia niko sawa. Wewe ulikuwa unanipatia kibarua cha kulima wewe? Eh?
Ndio nimekupatia kibarua.
Nisikilize. Itoshe kufahamiana kupitia hicho kipindi cha wewe. Kipindi na matatizo umenisaidia. Lakini pia kipindi una uhitaji wa kufanyiwa kitu na mimi nimekifanya.
Mimi ni nani yako wewe?
Rafiki tu.
Zaidi ya ndugu, sasa unaongeaje maneno kama hayo? Tatizo lako ni tatizo langu, ndio maana nataka tulisolve hilo tatizo. Au wewe kaka unasemaje?
Nasikia bro. Yaani wewe licha urafiki wetu tulionao sisi. Yaani ni kama ndugu yetu. Tatizo lako tatizo letu. Yaani nikipata mimi shida na ukimbilia wewe. Lakini wewe una shida unashindwa kutuambia.
Muelewi kabisa, yaani sijui tatizo nini, sijui tatizo gani.
Sasa tuambie. Tuambie.
Alafu pia sio wewe tu. Hata shemeji hivyo hivyo unamkuta na mawazo kama wewe.
Oa brother, hivi nafikia hatua mpaka unaanza kunitusi sasa, unaingilia familia yangu, si ndio? Nimeshakwambia mimi niache na matatizo yangu binafsi. Sihitaji kuzungumza na nyinyi. Kwani lazima?
Kwa mpaka tukupe hela au?
Sikia nikwambie. Mimi nimeshamuelewa. Unasikia? Mimi nimeshamuelewa. Kwambie kitu brother. Mimi nitakusaidia matatizo yako ulionayo.
Nisaidia matatizo yangu nilionayo.
Nitakusaidia. Ondoa wasiwasi.
Sikilize mwamba atakusaidia.
Ondoa wasiwasi.
Na matatizo afu unajikuta mkali, acha ukali kaka.
Oa. Fresh.
Sisi tunakutaka tukusaidie wewe, wewe ni ndugu yetu.
Oh mwanangu tujichenge.
Sio matatizo blaza afu unakuwa mkali. Unakuwaje? Wewe ni ndugu yangu, zaidi ya ndugu yangu.
Dada,
Habari yako? Mimi ni kama mama kwako, unashindwa kunisalimia?
Kwani salamu lazima?
Wewe mtoto mbona jeuri sana?
samahani, nilikuwa nataka nikuulize. Simon yupo?
Ndio naenda nyumbani, sijajua kama yupo au hayupo.
Lakini wewe si mke wake.
Kwa hiyo mimi nimetoka, uone kama ninabeba mzigo wa kuni hapa, afu unanichosha.
Alafu usinijibu kwa jeuri, mjibu nani?
Kwa hiyo unataka kusema nini wewe mtoto mdogo sana kwangu?
Simon ni mume wangu mimi. Shusha.
Simon ni mume wangu mimi. Na tena kamwambia ukienda nyumbani kamwambia kwamba na mimba yake. Alafu wewe usiona watu barabarani tu na wakurupukia unavyojua wewe. Umesikia? Si unataka kujua mimi ni nani? Tulia.
Odi. Odi shemeji.
Habari shemeji. Vipi shemeji, kuna shida?
Hamna shida.
Mbona umeshtuka?
Karibuni.
Shemeji. Kwema?
Kwema, karibuni.
Uko sawa lakini?
Hamna, nimechoka tu.
Kweli uko kwema shemeji? Sije kwa kuna matatizo bro.
Shemeji, mbona kama una mawazo?
Hapa.
Kweli shemeji, si mashemeji zako, kuwa huru basi. Kama una tatizo tuambie tukusaidie.
Karibuni.
Tumemkuta Simon?
Simon, hamko naye?
Hapana, tuko naye.
Sasa tunaondoka.
Akija lakini utamwambia kina Dio alikuja kumuulizia. Bye. Kuwa huru shemeji yangu. Acha mawazo eti.
Gani?
Mzee, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo za hapa.
Salama, habari za familia yako?
Familia wapo wazima kabisa.
Mjukuu wangu na Mwenga.
Wapo wazima.
Karibu mzee.
Asante sana. Bwana, mimi mzee nimekuja asubuhi asubuhi. Kwanza samahani kwa usumbufu. Mi bwana mzee, kwenye familia yangu pale changamoto zinazidi kuwa nzito na nyingi zaidi.
Sawa.
Matatizo hayaishi. Na changamoto tena, kuna changamoto kubwa sana. Kumekuwa na miujiza miujiza ambayo mimi sielewi kabisa. Sasa nikaona hii hali inavyokwenda inakwenda sivyo. Naona ni vyema nije hapa kwako nyie watu wazima bwana. Mnajua namna ya kuweza kutatua jambo, kumshauri mtu na jambo likafanyika. Mimi bwana nilikuwa nalala sebuleni kulingana kwamba mwenzangu alikuwa bado na ile hali ya uzazi, afu mtoto alikuwa bado mchanga. Sasa nalala pale sebuleni, lakini kunapokucha asubuhi najikuta nimefanya tendo la ndoa na mtu. Sasa hili jambo mzee wangu mimi likawa limenitatiza kabisa. Ya, nikiwa peke yangu. Lakini haikuishia hapo tu. Nikajipa imani kwa kuamini kwamba zile huenda zinaweza kuwa ni ndoto. Lakini bado tu matatizo yakazidi kuwa mengi. Hata mke wangu pia kuna mengi alikuwa ananisimulia na kukutana nayo. Na kipindi cha nyuma hapa hivi karibuni nilikuwa napata chakula na familia yangu.
Lakini mzee wangu, huwezi amini kile chakula kilibadilika kwa mchanga. Mzee wangu, mimi kwa kweli imefikia mahali nimeshindwa kabisa, imenibidi nije kwako angalau niweze kupata ushauri.
Sawa mwanangu, umefanya vizuri kuja. Najua kati kwenye familia kuna matatizo mengi. Inabidi mwanangu, hebu jaribu kuangalia ufumbuzi wa tatizo hili. Yawezekana kuna mtu anayeweza kuchezea miujiza kwenye familia hiyo. Hebu jaribu kutoka kwenye familia yako, utembee kwa waganga ukaangalie tatizo, uangalie ufumbuzi wa tatizo. Ni nini kinachosababisha. Kama matatizo yamekuwa ni mengi, ni makubwa, usiyafumbie macho hayo matatizo. Nakupa ushauri, nenda tembea kwa waganga.
Sawa mzee wangu, mimi ushauri wako naomba niufanyie kazi.
Sawa. Asante.
Nashukuru sana. Mimi naomba nikutakie asubuhi njema.
Haya, usalimie familia yako.
Haya mzee.
Msalimie Mwenga.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Karibu sana.
Nini kilichokuleta huku?
We mganga wewe, ninakuonya koma kufuatilia maisha yangu. Kama kweli unapenda maisha yako, naomba achana na maisha yangu.
Binti mdogo sana tena sana tena sana. Mimi sio kunipiga binti. Kapige watoto watoto tu eh? Ah, kwa hiyo umekuja kishari au?
Nimekuja kukupa onyo, achana na maisha yangu.
Ah, sikiliza nikwambie, watoto wa kike wengi wako hivyo. Mnashawishi watoto wa kiume kwa ajili ya kutupenda sisi. Mimi sidanganyiki, sihitaji kupendwa binti mdogo tena mchafu. Naomba unipishe pisha kabla sijakufanya kitu chochote.
Unaleta dharau.
Na kiburi kwa sababu mimi najiamini. Unataka kufanya nini?
Unahisi mimi natania?
Ah. Wewe, aja. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Subiri sasa. Subiri sasa.
Ili ni onyo, endapo ukiendelea.
Ah. Sikiliza nikwambie, sikuogopi, nilikuwa na testi moto. Yaani mimi napigaga. Sasa sikiliza, wewe unitishi kitu cha sasa, ngoja nikuonyeshe. Wewe nimekukamata, utarudia eh? Utarudia? Nasema utarudia. Nimekakamata. Yala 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 yala, nimekukamata. Potea zako wewe.
Wewe mpuzi, usifikiri kama umeniweza, nitarudi kwa ajili yako, mshenzi wewe.
Karibuni.
Asante.
Na shida gani?
Mimi rafiki yangu ana matatizo.
Usiogope kijana.
Kiriwansensa.
Kirimayaye kali kalimo. Ti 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 kirimayaye kali kalimo. Ti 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 ti. Hey! Kiriwansesa kirimayaye kali kalibombe. Ti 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 kirimayaye kali kalibo. Ti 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 ti. Yeah! Hey! Dauda, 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 Dauda. Hey!
Kijana,
Na mtaalamu.
una tatizo kweli.
Ya, ndio na matatizo tena makubwa tu.
Dauda, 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 Dauda.
Nisikilize kijana, utanielewa tu.
Dauda, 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 Dauda.
Rafiki yake huyu ana wake wawili.
E, E.
Lakini mtaalamu, mbona mimi na mwanamke mmoja tu?
Ulikuwa na mke ukaenda kwa mtaalamu, baada ya hapo ukapata katoto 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 katoto. Nisikilize kijana, usiwe kama mbuzi anaomiliki mama na mtoto.
Dauda, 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 E, Dauda, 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 E, Dauda, Dauda, Dauda.
Yule mtoto uliyomzaa kwa sasa ni mke wako.
Unamaanisha nini mtaalamu?
Labda nikukumbushe, wakati unatoka shambani umevaa shati jeupe na kofia hii hii na jembe begani, njiani ukukutana na viatu vyeupe pe.
Dauda, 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 Dauda.
Yeah, nilikutana navyo ndio.
Ulikaribisha jini, baada ya hapo ukaliweka ndani.
Na huyo ndiyo mkeo. Kuna siku umeamka asubuhi ukakuta pameloa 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 na mvua. Nasema uongo?
Ni kweli.
Kwa yule mtoto ni jini lilitokea baharini. Baada ya hapo lilikuwa limejianika kwenye jua lipate starehe, maana linapenda jua. Ukavipenda viatu, ukalibeba, ulivyoliweka kifuani ndio ukalikumbatia. Na siku naenda kwa yule mtaalamu, ilikuwa ni jini lenyewe. Unaguna?
Sasa mtaalamu, tamsaidiaje rafiki yangu?
Tayari kaishamaliza kila kitu, viungo, firigisi, kila kitu, na mimba juu. Kwani leo alikukwambia una mimba?
Nimenitamkia kweli.
Sasa nitakusaidia kijana,
Ndio mtaalamu.
nitakusaidia. Baada ya siku hizi
Tatu.
sehemu ya ziwa, asubuhi saa 12 tukutane pale wanapochotea maji, wanapopendelea sana, maana ndipo lilitokea hapo. Unanielewa
Ndio.
Ndio tunakuelewa.
kijana?
Na mtaalamu.
Kama hataweza inabidi umpitie
Ndio mtaalamu, tampitia.
ili nikarekebishe katikati ya ziwa. Japo tutasimama katikati ya ziwa, tutakuwa tumeninginia humi miguu wote, tunaelewa tu, tunaelewa tu. Hey, samahani, tunaelea tu. Unanielewa?
Ndio.
Sitaji kupinga masharti yangu.
Ndio mtaalamu.
Kwa hiyo nendeni, viatu mjitwishe kichwani, mkiacha kukeuka masharti.
Zima hiyo simu.
Naotesha jipu kwenye makalio hapa hapa. Naomba mwende.
Watu walia bwana.
Ondoka. Ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua tayari. Kijana. Kiliwazaza kilibayaye kali kali bombe titititi kilimbayaye kali. Unafikiri mchezo? Unakuja ho sijui na nini, si umeataka mwenyewe. Wakati siku lenyewe linaingia, unanyenga unanyenga unanyenga, mara mba mimba. Sasa hivi unaanza kulia mara he sijui nina nini nina nini, utakauka eh? Utakuwa kama misi eh? Baada kama mimi ningelikuwa jini ningelikubebesha mimba nti naumwa nini? Napenda penda nguo za watu. Asante.
Dada, mmejia nini kwangu? Mmejia nini kwenye kiringe cha mbande na mbande, kuni na kuni, mbata na mbata, eh?
Naomba uachane na shughuli zote unazozifanya kwa Simon,
Eh!
la sivyo litakalokutokea usije ukanilaumu.
Sikiliza mudada, wewe mimi ni mtoto mdogo, nyie wote ni watoto wadogo. Ha, nataka nini?
Usipofanya hivyo, basi utajua mwenyewe litakalokutokea.
Ah, kwangu kwenye himaya yangu hapa hapa mnakuja kunipiga biti. Sasa sikiliza. Eh. Oh, nakupiga biti. Mimi sitaki kufuatilia maisha yangu. Wamekutana kitu cha moto. Ah. Ah, ah. Chana na wewe.
Latifa yuko wapi? Sielewi. Uelewi nini sasa? Labda atakuwa duniani.
Lakini bado katika hili nina wasiwasi mkubwa sana kwenye familia yangu. Sasa ndugu yangu, mimi nisikufiche, majanga yamekuwa ni mengi, sielewi.
No, ni kweli.
Simon,
Kwa nini hutaki kunielewa? Hivi ni mara ngapi nimeshakuonya usiende kwa mganga, lakini hutaki kunielewa kwa nini?
Wa Simon, mbona sielewi?
wewe kaa kimya.
Hata mimi sielewi pia.
Nishakuzuia usiwe unaenda kwa mganga, lakini kwa nini unalazimisha? Hata sasa hivi si ulikuwa unaelekea kwa mganga?
Ah, hapana.
Sasa unakataa nini?
Yaani mimi kila kitu chako nakielewa. Yaani kila unachokifanya mimi nakijua. Mbona hutaki kuwa muelewa? Yaani mimi mpaka naacha mambo yangu huko nakuja duniani kwa ajili yako. Simon, sitaki unaenda kwa mganga. Na kama hutaki kuridhika, basi mimi kwako nitakuridhika. Wewe siwezi kukuua kwa sababu
Wewe ni baba wa mwanangu. Oh. Siwezi kufanya hivyo.
Nifa, naomba tuondoke.
Kuna nini?
Naomba tuondoke, hali ya hewa hapa sio sahihi. Nifa, tuondoke.
Msiogope vijana, tunaweza tukaenda. Nifuateni. Nifuateni.
Njooni. Twendeni. Ingia, ingia, ingia. Naomba mgeuke.
Usiogope. Sasa tunalikabili hili jini linakusumbua. Naomba unyoshe mkono. Nyosha mkono. Shika. Nyosha. Haya, nitaweka hii fimbo alafu nitainyoosha. Unatamka mambo yako yote ili jini likukimbie.
Mimi na hii dawa nalo ndio linaangamia. Mimina. Tamka, tamka, tamka.
Naomba liache kunisumbua na linikome kabisa kwenye maisha yangu.
Kelele! Hivi wewe ndo unajua kwamba wewe ni sababu hadi mimi nakosa furaha, si ndio? Sasa leo nakuua.
Niwe huru, yani niwe huru na familia yangu, niwe free, nisihangaishwe, nisisumbuliwe. Ni hayo tu. Yani lisinisumbue, linikome kabisa. Yani niwe huru na maisha yangu, niwe huru na familia yangu, ni enjoy maisha.
Salma.
Tayari kwisha kazi, tunaweza tukaendelea na mambo mengine. Nendeni, nenda.
Iya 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 kinyamkela iye iye kinyamkela iye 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 kinyamkela iye iye kinyamkela iye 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 kinyamkela iye iye kinyamkela iye.
Huyu mganga sijui ukoje. Yaani kaniharibia kila kitu. Kwa hiyo tufanyeje sasa ni? Yaani ananifuatilia sana, karibu kila kitu. Na hapa najihisi sina nguvu kabisa. Naomba turudi tu nyumbani. Nyumbani tena? Ndio.